Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kila ambacho kinaonekana kwamba mgawanyiko mkubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Sasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye ndiyo dawa ya kuweza kumzima Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na Mheshimiwa Ali Hassan Joho, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto haihitaji mtu ambaye ako na uoga, ambapo sasa Ali Hassan Joho ameonekana kuwanyoshea vidole ama kidole cha lawama baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo anasema kwamba viongozi hao wako na uoga mkubwa, na ambapo sasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho anasema kwamba yeye ndiyo kiboko cha Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Au yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Daktari Stephen Kalonzo Musyoka akawa kiongozi ambaye atakuwa anaongoza muungano wa Azimio la Umoja na huenda kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Lakini hali inavyoonekana ni kwamba sasa mgawanyiko umeanza kushuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo sasa Ali Hassan Joho ameweka wazi kwamba yeye yuko ngangari na yuko tayari kumenyana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Kalonzo Musyoka pia aliweza kutangaza kwamba yuko tayari kuweza kumpeleka nyumbani Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Je, unafikiria kwamba mkanganyiko ambao unashuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja huenda ukampatia Rais William Ruto fursa nzuri ya kuweza kumaliza kura za muungano wa Azimio la Umoja na kuweza kuchukua ushindi mwaka 2027? Nipatie maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo ama Ali Hassan Joho, nani ndiye anafaa kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja?